Kama umekaa tu na kuendelea kuamini ule msemo usemao age ain't nothing but a number, au kwa lugha ya Kiswahili umri si kitu bali namba tu, basi unakosea. Ni kweli kabisa umri unaweza usiwe chochote zaidi ya namba ya utambulisho, lakini si kwa kukaa tu. Tukizungumzia umri, maisha yetu yanagawanyika katika nyakati kuu tatu: wakati wa ukuaji, wakati wa uwezo mkubwa wa kufanya kazi, na wakati wa miili yetu kuanza kuchoka. Tusichokifahamu wengi ni ukweli kwamba kuzeeka huanza pale tunapofikisha miaka kati ya 27 na 30. Sasa kama uamini, endelea kusikiliza. Tukiangalia fiziolojia au utendaji kazi wa mwili, uwezo mkubwa kabisa wa mwili kufanya kazi, kwa lugha ya Kiingereza peak performance, hutokea pale tunapokuwa na umri kati ya miaka 25 na 27. Katika umri huu, kasi ya mwili kutengeneza chembe hai inakuwa sawa na kasi ya chembe hai za mwili kufa. Kabla ya kipindi hiki tunakuwa katika kipindi cha ukuaji, ambapo kasi ya mwili kutengeneza chembe hai inazidi ile ya chembe hai za mwili kuharibika na kufa. Kwa maana hiyo, katika kipindi hiki chembe hai nyingi zaidi zinaongezeka katika mwili kuliko zile zinazokufa. Hii hutufanya tuendelee kukua. Baada ya kipindi hiki cha peak performance, tuseme kuanzia miaka kati ya 30 hivi, kasi ya kuharibika na kufa kwa chembe hai za mwili inaizidi ile ya kutengenezwa kwa chembe hai hizo. Kwa maana hiyo, uwezo wa miili yetu kufanya kazi mbalimbali unaanza kuporomoka. Kwa kifupi, hii ndiyo tunaita aging au kuzeeka. Ujumbe hapo ni ukweli kwamba tofauti na wengi wetu tunavyodhania, kuzeeka huanzia miaka 30. Ujumbe mwingine ni kwamba kwa kukaa tu na kusubiri kustaafu hautendei haki mwili wako. Na kwa kufanya hivyo, ile dhana ya umri si kitu bali namba peke yake inaweza isiwe kweli kabisa kwako. Na ujumbe wa mwisho ni hivi, japo ya ukweli huo unaoikanusha dhana ya umri si kitu bali namba tu, unao uwezo wa kuufanya umri kuwa namba peke yake kama utazingatia mambo fulani fulani. Tunakumbuka sana kujiandaa na uzee kwa kuweka mambo ya fedha vizuri, ila wengi wetu tunasahau jambo la msingi, kujiandaa na uzee kwa kuziweka afya zetu safi. Fuatilia segmenti hii Tuzeeke na Afya Zetu kupata dondoo na mambo chungu nzima kuhusu umri, maisha na afya.